Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Ni nani aliyeimba Nyege?
Ni Diamond PlATNUMZ na kijakazi wake.
Na ni kwa nini haimbe?
Hatujui.
Mtu huyu hatouona ufalme wa Mungu.
Mkude,
My name hapo.
uko wapi?
Mwanza Rock City.
Mwanza sehemu gani?
Eh?
Mwanza sehemu gani?
Ah, bana we. Sio kanipeleka jela. Unajua niko Mwanza.
Ndiyo, uko Mwanza sehemu gani?
Hapa, nipo hapa.
Hapa wapi sasa?
Mwanza.
Ndiyo, sehemu gani sasa?
Oh?
Mwanza kubwa, wewe uko sehemu gani?
Wimbo mpya wa Rayvanny alomshikisha Diamond unajua?
Eh.
Eh, niko hapo hapo.
Ndo wapi sasa? Si uniambie wapi?
Bana we, kuna basa hata bwana.
Bwana, uko wapi?
Kwani wewe Mwanza upajue?
Napajua.
Wimbo wa Rayvanny alomshikisha Diamond.
Naujua.
Eh, niko hapo hapo.
80.
Asijidanganye, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Hata kama una followers milioni ngapi, hawezi kuwa juu ya sheria. Na ndicho nitachozungumza hapa. Wasijidanganye. Kwa followers ungetakiwa uwe na heshima, waheshimu fans wako, lakini sio kuwalisha upupu, ujinga, maneno ya kijinga, lugha. Yani unajua hata unapozungumza kuna vitu unaweza kuzungumza, lakini kusio ashakum. Lakini hivi kuna vitu huwezi hivi, hawajitambui hawa kwamba kuna kesho na kesho kutwa, kwamba watoto sasa hivi wanatoka hapo nje. Sanaa ina nguvu sana. Hebu kumbuka kipindi cha Joti, wanatembea kama kijoti muda wa mapumziko, kila mtoto anataka kutembea na Joti. Je, ingekuwa na athari kisaikolojia na kimaadili, tungewapoteza watoto wangapi? Lakini inasema hivi, hawa wenzetu Diamond, Rayvanny, Wasafi kwa ujumla wao hawajitambui.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.